Nawasalimu kanisa katika jina la Bwana Yesu. Basi tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu kwa nafasi aliyotupa ili kuweza kuja kusikia neno lake. Amen. Haleluya. Lakini kabla hilo neno, kuna matangazo mawili ya ndoa, ambayo la kwanza ni mara yake ya kwanza na lingine ni mara yake ya pili. Amen. Haleluya. Leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Asena Mangala na dada Faith Shali Mwamburi. Ndugu anaishi Othaya katika gatuzi la Nyeri. Alizaliwa Eldoret, katika Eldoret Rescos katika gatuzi la Uasin Gishu. Baba yake ni Peter Nziani Ling'ondo na mama yake ni Patience Murunde wa Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Dada anaishi Kishamba Mwatate katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Murugua katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Nestas Mwamburi Mghendi na mama yake ni Susan Malaho Mwagafwa wa Emali katika gatuzi la Makueni. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Eldoret. Leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu David Mwakera Chilaga na dada Chidodo Kalume Changare. Ndugu anaishi Zia Ragongo Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Zia Ragongo Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Chilaga Mwakera Mwangoma na mama yake ni Chizi Bundi Mangale wa Zia Ragongo Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Busa Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Busa Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Kalume Changari Rai na mama yake ni marehemu Mbeyu Mwanzegele Kalu wa Busa Vigurungani katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka wa 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church tawi la Mwakijembe. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kuzuia kuunganishwa kwa yeyote katika ndoa hizi mbili, tunaombwa kwamba neno hilo au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu, ili hao maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.